Kuna project kadhaa zilikuwa ni za Harmonize, usha kuzizuia?
To be honest, kwanza wasanii bwana,
Kweli Kimambo, you're not looking for the fame, you're looking for the money.
nikiwa na fame ile, yani sasa mimi ndo producer namba moja na fame naonekana, siwezi kuhandle hiyo kitu. Na kwa upande wa S2KIZZY, na anasema ukweli, kwa aina mziki ambao anautengeneza hana competition, kwa sababu miziki mingi hit song inatoka kutoka kwake.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Hii ni E-Trending Entertainment Trending. Leo niko na moja kati ya maproducers ambao tunajivunia kuwa nao Tanzania, naitwa Kimambo Beat. Of course kuna mengi na kuzungumza naye hapa, ikiwa ni mwaka, mimi nasema ni mwaka umeanza kwa sababu hata yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram mpaka sasa nikiangalia na posti tatu tu. Aliposti tarehe 1 na mpaka sasa hivi ana posti tatu. Kwa hiyo maisha yeye mwaka bado ameuanza. Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunashukuru.
Uko fresh kabisa?
Tuko fresh kabisa.
2024 vipi? Imeanza fresh?
Imeanza na ubize na kazi, si unajua si kazi zetu ni kukaa nyuma hizi nini speaker.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
2024 unaambiwa kwa Kimambo imeanza kufanya production akiwa kwenye ndege.
no, ile nadhani ni juzi, si mwezi wa pili. Lakini 2024 nimeanza na vitu vingi ambavyo kwenye mitandao sijaviweka.
Ndio hivyo sasa. Sasa vile vya kuviona kwenye mitandao ndio hiko kwamba mimi jamani nafanya production mpaka kwenye ndege bwana.
Yeah, hicho ndo ambacho kimeruhusu kuonyesha kwamba bwana, tunaweza kufanya production hata kwenye private jet mara moja moja.
Kutengeneza class fulani.
Yeah.
Hivi ni kwamba teknolojia imekuwa ni kubwa kiasi cha kwamba sasa hivi unaweza kufanya production popote, au ni maproducer imekuwa kama vile tunafuata upepo? Kwa sababu sometimes unakuta mtu anafanya vocal nje kabisa, sehemu ambayo unaona sasa mbona hii sehemu sio conducive kwa kufanya production haswa kwenye kurecord. Ni kwamba sasa hivi vifaa vimekuwa vya kisasa, teknolojia imekuwa iko juu sana, au mnafanyaga tu vile mnaonyesha show off afu baadaye mnarudia session?
Ni mambo matatu kwa sababu moja ni katika swala zima la kutafuta vibe, kwa sababu sisi unajua tunatengeneza mziki na mziki unautengeneza kwa ajili ya msikilizaji au enjoy. Ili msikilizaji au enjoy mziki inabidi wewe wakati unautengeneza upo katika good mood. Kwa hiyo unakuta especially sisi producers tunakaa studio muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna muda unakuta studio yako mwenyewe unaichoka, yani unachoka kukaa studio. So kubadilisha mazingira inakusaidia kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo namba moja ni katika swala zima la kubadilisha mazingira ili upate mood nzuri ya kutengeneza mziki mzuri. Lakini kingine vifaa, kwenye swala la vifaa sasa hivi vifaa, kwa mfano mimi mic yangu hii na nikiwa na hicho ki filter naweza nikarekodi popote, kwa sababu ninazo programu ambazo zinaweza kuzuia noise na nini na kila kitu, nikapata kitu kizuri bado. Yeah, kwa hiyo kikubwa kwenye production ya mziki ni ile energy, kile kitu ambacho nakitoa ndo main point. Lakini mziki unaweza ukawa kuna vitu unakosa, ukikosa lakini energy nzuri, kitu unachokiimba kizuri, mood nzuri, watu wanapenda mziki na unaiti.
Okay. Hivi bado wewe ni official producer wa Nandy?
Unaposema official producer maana yake kwamba
Kwa kinywa chako mwenyewe ulifanya interview kama sikosei mwaka 2021 22, ukasema wewe ni official producer wa Nandy, na hata ikitokea Nandy ameenda kufanya kazi sehemu nyingine, basi still itabidi uiapprove hiyo kazi kabla ya kutoka.
To be honest, mimi toka nimeanza kufanya kazi na Nandy nimekuwa yani ni producer ambaye najua sauti yake, najua ufanyikazi wake upoje, uimbaji wake upoje, hata nikisikia beat najua hapa ataimba hivi.
Sawa, wewe ni official producer wa Nandy?
Ndo tunaenda taratibu. Unajua ukisema official maana yake kwamba
Mimi sio maneno ya kwangu, ni maneno yako ambayo uliyazungumza miaka miwili nyuma kwamba wewe ni official producer wa Nandy.
sisi kimtaani mtaani tunasema official, lakini unajua official ambayo unaweza, nataka nidadafu nielezee vizuri. Official ambayo naizungumzia mimi kwamba mimi na yeye kwamba bwana utakuwa tunafanya kazi mimi na wewe officially, lakini sio kwamba eti official kimaandishi tumekaa, wewe kuanzia leo utafanya kazi na mimi tu, hautafanya kazi na mtu mwingine kwa kipindi cha miaka kadhaa. Sio official ya design hiyo. Lakini naweza nikasema ni official ile kwamba bwana, bwana wewe official, mimi mwenyewe nimekuapprove, wewe official utakuwa unafanya kazi zote. Hata nikirekodi sehemu nyingine utajaribu kuipitia kuona nimefanya kwa kiwango changu na nini na nini na nini hivyo yani.
Hivi mpaka sasa unafanya kile ambacho ulikisema kwa Nandy kwamba hata ikitokea ameenda kurekodi kwa S2KIZZY basi lazima Kimambo apitie kazi?
Sikusema akienda kufanya kwa S2KIZZY.
Sijasema, nimesema mfano akienda kufanya kazi kwa S2KIZZY, kwa sababu ulisema mfano, nimesema kama mfano kwa S2KIZZY au kwa T-Touch au kwa nani kwamba bana ukishafanya project nzima hebu ilete kwanza tuipitie kwanza, au utaenda studio husika utaisikiliza kazi, bwana hapa mimi naona iko fresh, itoke itoke.
Akienda kufanya popote tuseme. Yeah.
Bado unafanya hivyo?
Yeah, of course bado tunafanya hivyo. Kazi ikifanyika sehemu, bwana sikia demo unaonaje? Bwana nzuri, tunafanyaje, tuongeze hichi, tutoe hichi, tufanye hivi basi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna namna haitengenezi kama tofauti au mtu kujihisi kama unamuandamani, kwa sababu kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakilalamikia sana kwenye ulimwengu wa production ni ile professionalism. Yani mtu kuamini kwamba Kimambo anaweza kanisawazisha mimi nina hit song kuliko yeye, labda nimefanya vitu vingi kuliko yeye, nimefanya hivi kuliko yeye. Anaamini kama vile ukimleta Kimambo ni kama vile umemshusha thamani yake. Kwenye production ulimwengu wenu nyinyi huu iko vipi? Watu yuko tayari mtu Touch ukafika ukafungua project pale ukamwambia Touch, hebu hii string tutolee hapa kidogo, hii ikikaa hivi itakuwa poa zaidi, labda kwenye hii mixing kuna kitu fulani kiko sawa bwana, malivebu mengi sana humu ndani.
Yeah. Kwa ulimwengu wetu wa kazi wa siku hizi watu wako very open na tuko very transparent, especially kwa sisi producers, kwa sababu mimi naweza nikamwalika mtu yoyote, producer yoyote, nikamwambia bwana, hii project muangalia, unaweza kaongeza nini, unaweza katoa nini, na kitu kikafanyika kwa furaha na wote tukawa tumefurahia, yani ile ya kutoka moyoni. So mimi ninavyoenda let's say kwa producer fulani kurekebisha nyimbo fulani, 100% yule producer anakuwa kwanza anafurahi na anakuwa amepata kitu cha tofauti, kwa sababu at the end of the day mimi ni nyimbo nyingi ambazo nishazifanyia marekebisho, ni nyimbo nyingi ambazo nishazifanyia mixing, nyimbo nyingi ambazo nishazitengeneza bila mimi kuweka logo yangu, kwa sababu si lazima, kwa sababu mimi ambacho nakipenda ni production nzuri at the end of the day. Yeah.
Sawa, wanasema heshima ya Kimambo ambayo yuko nayo kwenye muziki kuanzia kwa wasanii mpaka maproducer wenzake ni kutokana na mafanikio ambayo ameyapata. Na mafanikio yake huwezi kuyaona kwa jicho la mbali, mpaka unaye karibu ndo utajua kwamba Kimambo ni nani in terms of mkwanja na kila kitu, vitu anavyomiliki, biashara anazozifanya ni nyingi sana kiasi cha kwamba hata msanii mwenyewe inafika stage yani kumbook Kimambo lazima ujipange. Unadhani kuna muda producers mnapoteza heshima yenu au watu kwenye ulimwengu wa ubunifu mnapoteza heshima yenu haswa kwa wasanii ambao wamekuwa wakipelekewa malalamiko kutokana na hali za kimaisha ambayo unakuta mtu yuko nayo, anafanyishwa mtu project nzima, album nzima, alafu bado msanii anamuona kama vile nothing. Unadhani pia inachangia sana hiyo, lakini pia wewe kuwa hivyo ulivyo kumesaidia kwa namna moja ama nyingine kukutengeneza heshima kwa wasanii na wadau mbalimbali, ma producers wenzako pia?
Da, mi sidhani, kwa sababu mi binafsi navyofanya mziki nimeuweka katika njia mbili. Nimeuweka na ufanya mziki kama biashara, pia ni kitu nakifanya kimapenzi, kwa mapenzi yote. Kwa hiyo hata msanii ninayefanya kazi naye mwenyewe ana feel, anaona da, huyu jamaa ananipigania ngoma yangu, anapigania kazi yangu. Moja kwa moja lazima akuheshimu mtu, kwa sababu anaona huyu jamaa anapigania sana swala langu, anapigania. Bwana sikiliza, njoo tufanye backings. Yaani na follow up. Ina maana kama anafuatilia kitu ili nipate kitu kizuri, actually msanii mwenyewe akikaa anakuwa anaona da, huyu jamaa acha nimpe heshima yake. Kwa nini? Kwa sababu anasaidia ku make sure na mimi nafikisha ndoto zangu. Umeshaona? Kwa hiyo mimi kwa upande mmoja nakuwa nimemsaidia msanii kufikisha ndoto zake, na kwa upande mwingine mimi nakuwa nimefurahisha nafsi yangu kwa kutoa kazi nzuri.
Ni kweli Kimambo, you're not looking for the fame, you're looking for the money. That's why kujiweka logo, si kuweka tag yako kwenye wimbo sio mchongo wa nini, lipe langu nikae pembeni.
Pia unaweza usinilipe nikakaa pembeni.
Umeamua ndio, lakini yani umeamua kufulove wewe mwenyewe, lakini yani fame sio mchongo sana kwako, yani ndio maana huwezi kumkuta Kimambo sio katoka msanii sio na pati gani ukamkuta Kimambo. Yani mtu fulani sema umejibrand fulani hivi, una branding yako umeweka namna fulani kwamba oya mimi sio mchongo wa nini, yani swala kutaja tajwa au kuwa karibu na wasanii maarufu sio mchongo wangu sana. Mimi nataka tu kazi yangu ionekane basi, kile ambacho ndio kitu ambacho mimi na enjoy zaidi.
Kusema ukweli bwana, mimi tayari nishaona madhara ya ukishakuwa na fame kubwa sana. Mimi binafsi nimeshajiona kabisa nikiwa na fame ile, yani sasa mimi ndo producer namba moja na fame naonekana, siwezi kuhandle hiyo kitu kwa sababu nitashindwa hata kufanya na mambo yangu mengine. Nitashindwa kuwa na uhuru na nini. Mimi napenda kuwa na uhuru, nifanye chochote, niende popote, niingie popote, niongee na kila mtu, nisipate treatment ya tofauti kwa sababu ya kile ninachokifanya.
Okay.
Kama nimezingua basi nizinguliwe.
Kama nimepatia basi niwaambie bwana umepatia hapo. So najisikia vizuri napoona naambiwa bwana hapo umepatia. Sio kwa sababu ya fame, sio kwa sababu ya vitu vidogodogo ambavyo mtu unakuwa umevipata. Najisikia vizuri napokosolewa pale napokosea, kwa sababu najua kabisa let's say okay, mimi ndo labda tuseme labda ndo na fame kubwa sana, mtu nambari moja na nini na nini na nini na nini. At the end of the day watu wakishindwa mimi kuniambia ukweli, sitojisikia vizuri. Kwa watu wengine it's okay. Kwa mimi binafsi sijisikii vizuri kutokuambiwa ukweli, sijisikii vizuri kupewa sifa ambazo sio zangu.
Okay.
Yaani mtu nisifie bwana, da bwana hapo umeni, kwa sababu unanifanya nibweteke.
Okay.
Yes.
Sawa. Kimambo, ulishawahi kuzuia project ya msanii kwa sababu hajakulipa fedha? Kwamba oya tufanye kazi, unajua zile vibes za wasanii, wa Kimambo uko wapi mwanangu?
Hapana, mara chache. Ishatokea mara nyingi.
Niko sawa bwana, njoo kuna session. Unajua wasanii siku nakuita niko apartment sehemu fulani, njoo hapa.
Yeah.
Unafika pale wewe unaihiana. So umeniita. Tunafanya project tukishamaliza kama ni nyimbo 5, nyimbo ngapi tumefanya nini fresh. Sasa nitumie ile ngoma sasa. Turudi mezani kidogo. Project moja milioni 2. Ni kweli ushazuia kazi za wasanii? Ushakutana na hiyo story?
Yeah, ukiona mtu nimeshazuia zuia mara nyingi.
Nilikutana na story ninga. Hii tuweke tu black and white. Kuna project kadhaa zilikuwa ni za Harmonize, ushakuzizuia?
Hapana bwana.
Wanakusingizia hapo eh?
Hapo nimesingizia. Hapo ulipigwa.
Hapo ndio lazima nikuulize wewe.
Hapo ulipigwa, hapana, sio kweli. Ambazo nishai kuzizuia ni za wasanii kadhaa, lakini na ukiona mpaka nimezuia ni matukio ambayo yametokea sijui mara mbili tu mara tatu. Ukiona hainitengenezei.
Kutengenezea uadui sometimes kwamba dogo vipi inakuwaje?
Haitengenezei. Kwa sababu mtu ambaye anazuia nyimbo yake, maana yake anajua kabisa mimi mpaka nizuie nyimbo yako my brother, ujue yani kwamba wewe tayari ndo umezingua. Yani mpaka ukaona nimeizuia kwamba bwana sitaki, basi ujue hapo tayari kuna mambo mengi tayari ushazingua zingua, sababu mimi sio rahisi mpaka nizuie nyimbo ya mtu.
Okay.
Yeah.
Competition kwako unaitafsiri vipi hasa kwenye industry hii sasa hivi ya production Tanzania? Competition kwako iko vipi? Unaona kuna competition?
Kumaanisha
Kuna ushindani kati ya producers?
kati ya producers au kati yangu mimi na producer?
Kati ya producers wote namaanisha. Yaani kwamba ukikaa ukifungua project zako hapa, ukasikiza radio, ukaingia kwenye mitandao na nini, kuna touch na mizigo, S2KIZZY na mizigo, sijui nane na mizigo, nane na mizigo. Hiyo competition unaiona?
Competition iko kubwa. Mimi nakaa na producers wote.
Okay. Juzi S2KIZZY aliandika kwamba sioni competition, yani naona najiona zombie yani. Yani sijaona mtu ambaye yani mimi ndo nashindana na mimi mwenyewe, kwa sababu ukiangalia kwenye top charts, kwenye kila kitu ni mimi mwenyewe.
Aha. Yeah. Nishakuelewa.
Inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akashindana kwenye zoni yangu hii.
Kwa fact hiyo naweza nikamuunga mkono kwa sababu to be honest, S2KIZZY katoa nyimbo hit song nyingi. Kwa hiyo ana hiyo nafasi pia ya kuweza kusema bwana mimi sioni competition, kwa sababu kweli katoa hit song nyingi, ni ukweli usiofichika. Na ni kwa nini? Kwa sababu mimi niseme ukweli, mara nyingi pia niko naye anakuja, anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi nyingi, na si kwamba wengine hawafanyi kazi nyingi kwa bidii, wanafanya, lakini kila mtu ana target yake, ana kitu chake ambacho anakitaka.
Okay.
Kwa mfano, kuna producer mimi namjua, sio mkubwa hapa, lakini yeye target yake ni kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti za dunia hii. Dunia ni kubwa, huwezi kuwa na kweli anafanya, na huwezi kuwa producer mkubwa wa dunia ile boom ba, sijui unanielewa.
Na ni kweli anafanya.
Kwa hiyo kila mtu ana target yake, kila mtu ana plan zake katika muziki. Kuna producer ambaye anapenda kutengeneza tu muziki ya live, hataki kutengeneza commercial songs. Kuna producer anataka kutengeneza gospel, hataki kutengeneza hizi commercial songs. Kwa hiyo at the end of the day unakuja kugundua kwamba kwa upande wa muziki hii ambayo inakuja ina hit inaondoka, inakuja tena kesho ina hit, kesho kutwa inaondoka, mtu anaweza akasema kweli mimi hakuna wa kucompete na mimi kwa sasa, kutokana na kweli na charts ambazo zinavyoongea na kazi ambazo zishatoka, lakini kila mtu ana target yake.
Okay. Okay.
Kuna producer anasema mimi sioni competition kwenye muziki wa live. Kuna producer anakuambia mimi sina competition kabisa kwenye muziki wa gospel. Kuna producer anakuambia mimi bwana sina competition, mimi niko abroad sana. Umeshaona? Kwa kutoka Tanzania sina competition.
Okay.
So kila mtu ana target zake pia kuielezea hiyo ni ngumu sana kwa sababu kila mtu ana target zake, na kwa upande wa S2KIZZY na anasema ukweli, Kwa aina mziki ambao anautengeneza hana competition, kwa sababu miziki mingi hit song inatoka kutoka kwake.
Okay. Unadhani kwamba ubora wa producer unaweza sometimes ukawa undermined kutokana na aina ya wasanii ambao wanafanya nao kazi? Yaani kwamba Kimambo unaweza ukawa producer mzuri, unaweza kutoa muziki mzuri sana, ila kwa sababu hujafanya kazi na wasanii fulani, basi ubora wako au thamani yako inakuwa haionekani.
Yeah, of course, kwa sababu unajua wasanii pia wanatofautiana katika swala zima la ku promote mziki.
Kwa hiyo hapo hapo unaweza ukasema kwamba ubora na ukubwa wa S2kizzy anaozungumzia unatokana na ukubwa wa wasanii ambao ukafanya nao kazi. Umebeba pia hicho ambacho nakisema, right?
Of course mziki ni kutegemeana, producer anamtegemea msanii, msanii anamtegemea producer. Kwa hiyo producer anamtegemeaje msanii kwenye swala zima la branding? Sasa nimetengeneza mziki na wewe, okay, ni mzuri. Je, product yangu inafikaje sokoni? Actually sio producer anaifikisha sokoni mziki mpaka uwe hiti ni msanii, na ndo maana kuna kipindi unakuta producer anagombana na msanii. Anagombana vipi? Kwa mimi nimemtengenezea ma hit song mengi, sasa hivi ananichukulia poa, sasa hivi nimemwambia sijui nini na yeye hivi hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kuelewana katika hiyo sehemu. Msanii naye anaona, ah, huyu nimemtengeneza mimi huyu.
Mimi nimemtengeneza.
Katengeneza kazi na mimi ndo nimeipeleka sokoni, watu wamemuona. Angebaki na kipaji chake ndani basi. Mimi ndo nimempeleka. Kwa watu wanashindwa kujua kwamba mziki ni kutegemeana kati ya msanii na producer. Ndio maana msanii na producer, yani bila producer hamna msanii, bila msanii hamna producer.
Okay.
Producer anaweza akatengeneza kwa muziki tena sasa hivi, producer anaweza akatengeneza mziki tu ukahit, lakini pia unahitaji watu.
Okay. Sawa, wanasema sometimes Bongo tunapoteza potential maproducer kutokana na wasanii wanawa exploit sana. Kuexploit sio kwamba wananyonya hela au nini, ila hawapewi nafasi maproducer ya kupumzika au kurefresh akili zao na kubuni vitu vipya, na inasababisha mpaka watu wanatunga sound ambazo zinafanana au wanajikuta inabidi adokoe sehemu nyingine. Unakuta let's say producer mmoja, tumzungumzie mfano S2kizzy, kwa miaka 3 mfululizo amekuwa akiachia hit song, sawa, kwa wasanii ambao wanafanya nao kazi, na wasanii ni wengi sana.
Yeah.
Unakuta kuanzia namba 1 mpaka namba 10 huko nyimbo za S2kizzy, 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 S2kizzy. Wasanii wanashindwa kuexploit baadhi ya wasanii na wanawatumia sana producer Kimambo sasa hivi anafanya vizuri, wasanii wote wanakuja kwako. Sasa mpaka kufikiria vitu vipya vinakuwa haipo. Ni kweli sometimes tunapoteza potential ya wasanii, ya maproducer wengine kwa sababu ya wasanii kuwatumia baadhi tu ya maproducer fulani wakiamini kwamba wao ndio wanaweza kufanya vitu vizuri zaidi.
Potential producers wengine pia kuondoka sio rahisi, kwa sababu usifikiri wao maproducer wengine hawafanyi kazi na wasanii wengine, wanajaribu kufanya pia kazi na wasanii wengine. The problem is au wasanii wengine wanashindwa kufikisha, let's say, huo mziki sehemu ambayo itafanya watu waamini huo mziki wa huyo producer. Hiyo ni tatizo pekee, lakini kwamba potential producer iondoke kwa sababu tu mziki wake haujahit si kweli. Mimi before huko zamani nilikuwa natengeneza mziki na ninauamini huo mziki wangu ni noma, yani kwamba mimi mwenyewe yani najiona da, bwana, huu mziki ni hatari. Akija msanii akipiga nasema bwana, ni noma. Ule mziki wangu akisikiza tu watu watatu wanne wakasema ni noma, uiti usiiti shauri zake. Mimi potential yangu naona yani ndo yani iko juu. So nadhani mpaka mtu unakuwa producer, especially kibongo bongo hapa, kuna mambo mengi sana unapitia ambayo yanakutengeneza, yanakujenga mpaka unakuja kuwa producer kabisa hivi smart, kwa sababu hamna shule ya kufanya mtu uwe producer Tanzania. Kwa hiyo mpaka unakuja kuwa smart producer kwamba mimi ni producer, kuna mambo mengi unakuwa ushapitia hapa katikati, umejifunza, unaona kabisa mimi sihitaji approval ya watu wengi sana mpaka nijione nina potential kwamba mimi binafsi nahitaji kutengeneza mziki huu, nimeweza kuutengeneza na msanii kaimba, watu wawili watatu wameona mziki ni mzuri, basi naendelea kufanya ninachokifanya. Kwa hiyo potential ya producer kupotea kwa kisingizio cha kwamba wasanii hawafanyi kazi nao producers, sidhani.
Je, kwa hao ambao wanafanya nao kazi, mfano producer mmoja na project zaidi ya 100 ziko zinamsubiri yeye azimalize hapo, huoni kwamba kuna muda ampati muda?
Kwamba creativity.
Yeah.
Sasa hapo ndo hao wasanii inabidi wakae wamsubirie, wasubiri amalize moja moja.
Kila mtu anakuambia nataka niachie wiki ijayo ngoma.
Ah, hiyo sidhani. Nadhani kuna magap, kuna time gap hapo. Niko busy sasa hivi. Nadhani hiyo ni control, sija experience hiyo kuwa na nyimbo labda 200 100 alafu zote ni za wiki moja. Sija ku experience. Kwanza unazirekodi saa ngapi?
Wewe hauna baadhi ya maproducer ambao ni chipukizi wako studio kwako?
Mimi bwana studio wangu, hii studio yangu anakuja producers tofauti tofauti kufanya kazi.
Namaanisha achana wakubwa au nini. Namaanisha producers ambao wao unawatengeneza.
Mi wengi nawatengeneza wanaendelea na kazi zao kwao.
Namaanisha kuwepo hapa studio.
Hapana, sikai na producer studio.
Kuna kitu ambacho uliki experience wakati mpaka umefika sasa hivi hapa Kimambo, unaona kama si kutafuta matatizo, kwa sababu kuna watu tunakuta mtu amekaa naye studio, amemtengeneza, amekuwa hivi, mara mmoja kuonana wabaya na vitu vingine.
Yeah. Mimi binafsi napenda nikiwa na mtu karibu, sawa? Akiwa mdogo, akiwa mkubwa, namwambia wewe tupo kwenye level moja, sisi wote tuko sawa. Sio umri, sio nini. Kwa treatment na umtreat kama mtu ambaye tuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya kumfundisha. Kama ni mdogo basi anakuwa anajifunza wakubwa wanaishi vipi. Kama ni mkubwa basi anakuwa anajifunza watu wa generation hii ambao mimi nipo tunaishi vipi. Maadamu kanifuata, maana yake kwamba inabidi pia nimuonyeshe sisi tunaishi vipi, tunakaa vipi. So mimi nashindwa kukaa na producer let's say Chipukizi hapa hapa kwa sababu mindset yangu mimi inaweza ikamuaffect yeye. Sijui umenielewa. Mindset yangu inaweza ikamuaffect, pia lifestyle yangu mimi inaweza ikamuaffect yeye, na mimi sitaki kuharibu mtu. Wala sitaki kutengeneza mambo ambayo pia imani, unajua mtu katoka huko mpaka uanze. Mimi sio mwepesi sana kuwa na imani kumwamini mtu mpaka yani katoka sijui alipotoka, nianze kumwamini mpaka nikae naye, it takes time. Yani inachukua muda kidogo mpaka nimwamini, nianze kukaa naye, nimfanyie naye kazi na nini, sijui nani katokea wapi, sijui kaja kufanya nini, nianze tu kumuelekeza. Sasa tukae wote hapa, sio rahisi kusema kweli.
Hivi Kimambo, ukiangalia kwa wale wasanii ambao wametoka kuanzia miaka ya 2005 kurudi nyuma, let's say 2004, 2005 kurudi nyuma, ni msanii gani ambao natamani kwamba hata leo nikiingia naye studio kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi, naamini kuna kitu kingine bora zaidi naweza nikakitoa naye?
Na wasanii wote, kwa sababu kila msanii pale ana test ambayo
Nani ambaye wewe ambao Nura bana, ule muziki wake ule nikiupata sasa hivi ule mimi.
muziki wake ambayo sasa hivi naye bwana, kila mmoja ana test. Yani ulivyosema hivyo tena ndio umenikumbusha. Kila mmoja ana test ambayo mimi yani naweza nikafanya kitu amazing. Yani niamini mimi, si brag. Ninachokwambia ndio kiko wazi, yani ndio 100%.
Okay.
Tangu nimetengeneza muziki sijui ya Papa Gigy Money ukasikika mpaka leo, sidhani kama nimeonyesha hata 30% ya uwezo wa production ambayo mimi naweza kuifanya.
Haujafikisha 30%.
To be honest, 30% kuionyesha, sijaionyesha hata.
Haujafika.
Si brag, yani sifanyi nini, nasema no, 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 no.
Wasanii hawawezi kukutumia au wewe hujapata nafasi ya wasanii kuwaonesha kwamba mimi naweza huku.
Wasanii wetu wana aina fulani ya muziki wanapenda kufanya. Mashabiki zetu wana aina fulani ya muziki wanapenda kusikiliza.
Kwa hawapi nafasi producer sometimes kuonesha ubunifu wenu.
Producer huwezi kupata nafasi ya kuonyesha ile, kwa sababu lazima utaenda mbele ya miaka.
Mimi nataka hivi.
Ukitaka kuonyesha the best of yours utaenda mbele ya mwaka. So badala yake inabidi ufanye kazi na watu ambao wameshaenda mbele ya mwaka. Kufanya kazi na watu ambao wameshaenda mbele ya mwaka nao wana changamoto zao,
Kufikia mafanikio ambayo watu wanataka kuyaona ni ngumu.
ni ngumu. Unakuta sio rahisi pia mziki wake kuonekana, sijui unanielewa. Kwa the end of the day inabidi tu tuna stick na kile ambacho watu wanakihitaji sokoni.
Sasa hivi hujawaza kwamba utengeneze wasanii wako hapa Kimambo Studio ambao sasa kwamba mimi sasa nyinyi muishi kwenye miaka 50 huko ijayo au 20 ijayo.
Sasa wao watakuwa na miaka mingapi hapo?
Na sasa inamaanisha kwamba ni tutengeneze tu muziki wa kuishi muda mrefu.
Hawapo by the way, ambao tunafanya nao kazi ni wasanii upcoming, wana vipaji vikubwa sana ambavyo nadhani wengi wana fit na production ambayo hiyo mimi natamanigi kuifanya na naiona kabisa hii production mbeleni huko itakuwa ni next, yani kitu kingine cha tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie tuzo za EAEA ambazo umekuwa nominated kwenye vipengele viwili pia. Tuambie tunapigaje kura pia pale tupo kwenye vipengele gani?
Pale nipo kama producer ambaye ndo nawania tuzo kutoka Tanzania. Lakini kupiga kura kwenye website pale unaingia kwenye kipengele cha producer EA, alafu unaingia kwenye kipengele cha producer, kuna jina Kimambo pale, tunatia tiki, tunarudi na tuzo yetu.
Mpaka sasa tuna tuzo ngapi hapa nyumbani ofisini?
Moja tu ambayo nilipata muda mrefu kidogo Dodoma B, kwa sababu mimi nimefanya kazi muda mrefu kanda ya kati Dodoma. Yeah, nilikuwa chuoni kuanzia mwaka 2010, 11, 12, 13, 14, 15.
Nimesoma chuo miaka 3, miaka 2 nikaendelea kufanya production.
Okay.
So nikapata tuzo Dodoma 2015 nilipokuja huku. Nilipoingia tu mjini kurudi nikaanza na nyimbo ya Gigy Money.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na swali moja tu. Muziki wetu una professionalism? Ukiangalia system ya muziki wote wa Tanzania, professionalism ipo au kuna sehemu tunalaka?
Kuna miziki ambayo unajua.
Sio in terms of production peke yake.
Yeah.
Yaani biashara ya muziki kuanzia kwa msanii, producer, tunaingiza kwenye market, kwa mashabiki pia. Professionalism ipo.
Haya, sasa hapo inabidi unifafanulie. Upo unazungumzia mziki wote kiujumla ama huu ambao tunausikia?
Kiujumla kwa hapa Tanzania namaanisha.
Wapo ambao wanapeleka mziki professional na wapo tuseme 70% no professionalism, 30% kuna professionalism. Na ninaelewa 70% ambao wanafanya mziki bila kuwa na professionalism kwa sababu namba moja, ili ufanye mziki in professional way unatakiwa uwe na taji na hela nyingi. Kivipi? Unatakiwa uwe na professional photographer, uwe na professional manager.
Engineers
Ukiachana tu na production team, professional manager, unatakiwa kuwa na A&R, A&R ambaye sasa huyu anakuchagulia, anakuambia sasa hivi ukienda studio unatakiwa uimbe mziki wa design hii ili kutengeneza brand yako unayoitaka wewe.
pia
Kwa sababu kabla hujawa msanii mkubwa lazima ujue unataka, ukishakuwa msanii mkubwa unataka uwe msanii mkubwa wa design gani. Ukishajua then timu yako mtakuwa mwe katika mstari mmoja. Mkishakuwa katika mstari mmoja, wakishajua purpose, maana yake ndo mnaanza kuipigania. Kwa hiyo unatakiwa uwe na A&R, unatakiwa uwe sijui na photographer, manager, sio personal assistant. Personal assistant na manager ni tofauti. Wasanii wengi wanawafanya mameneja as a personal assistant. Na ninaelewa kwa sababu pia unakuta managers wengi, sisemi vibaya, ila managers wengi unakuta hajui ye kama manager wajibu wake ni nini, anatakiwa afanye nini, anajikuta anaishia kuwa personal assistant. Kwa hiyo yes, sasa na hiyo inaeleweka at the end of the day.
anakuwa anatoa tu.
Like, kwa hiyo mwisho wa siku unakuja unakuta kwamba msanii hana manager ila ana personal assistant.
Okay.
A personal assistant ambaye ana connection tofauti tofauti. So mziki wetu ili uwe na professionalism hiyo 30% nimekuambia wanafanya professionalism, 70% hawafanyi professionalism. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi ni makubwa.
Okay. Sawa, la mwisho hili hapa. Ni kweli lebo Tanzania zimeshindwa kujiendesha? Haswa za wasanii wameshindwa kuendesha lebo zao, wachache ambao wamefanikiwa. Tena haswa wakimtarget mmoja.
Na sijui strategy zao, oh, sijui ile.
Strategy ya kisu tunaona mafanikio ya msanii.
You never know.
Wewe utaniambia una strategy gani kama msanii ambao umemtoa na miaka miwili mitatu lakini bado amekuwa ni dormant?
You never know.
Strategy gani ambayo iko sasa? Kwa sababu kama kumtengeneza msanii unamtengeneza kama hujamtoa.
Huwezi kujua.
So 2 years, 3 years hakuna improvement ambayo inaonekana ya msanii, utasema kwamba una strategy gani hapo kibiashara kama?
Mimi ninajua msanii ambaye amekaa miaka 2 alitoa nyimbo ikafanya vizuri, akatoa nyingine haikufanya vizuri, baada ya miaka 2 akafanya vizuri. Sijui unanielewa. Pia unaposemea kwanza wasanii, bwana, lebo zinalaumiwa bure. Unapozungumzia mafanikio, msanii kufanikiwa ni mipango pia ya Mungu unajua. Unaweza mimi let's say tuseme Rick Media ana msanii wake, anataka akae kwenye lebo yangu. Msanii akakaa kwenye lebo yangu. Sisi tukapambana kwa strategy zote na kwa mipango yetu yote. Lakini Mungu hajapenda.
Sasa vingine havionekani. Yaani vingine tunasema kwamba kuna sehemu tunasema kwamba da bwana lebo imeinvest. Hata sisi tunaona mashabiki. Alafu kuna lebo unakuta yani bosi mwenyewe kwanza anaweza anampandishia ngoma msanii. Picha linaanza, msanii katoa ngoma leo, msanii wake kesho baada ya siku mbili bosi anatoa ngoma, afu promo anajipa yeye, msanii yuko chini. Na unaona mbona hii project ni kali sana.
Unajua ukiwa nje ya mchezo unaona mchezo ndani upoje.
Lakini pia hapo hapo kumekuwa kuna malalamiko kwamba mabosi wengi wa lebo wanatumia mazingira kusaini lebo kama kujitengenezea ukubwa na kulamba baadhi ya madili. Mfano, kuna hizi distribution company ambazo hazifanyi kazi na individual, kwa hiyo inakulazimu msanii kutengeneza lebo, kuwa na company na kila kitu na nini ili uweze kupata zile pesa ambazo zinatumika kwenye production. Kuna lebo zimekuwa accused kuchukua fedha nyingi sana kwenye hizi distribution companies kupitia majina ya wasanii wao, alafu mwisho wa siku wale wasanii wao hawapati zile hela ziwafikii.
Yeah.
Mfano, Unakuta mtu ana wasanii watano, anachukua fedha kwamba mimi naweza nikatoa album tano kwa mwezi kupitia wasanii wangu. Kila msanii wangu atatoa album moja. Kila distribution natoa milioni 200 au 300 kwa kila msanii, kwamba hii itainvest kwenye kutengeneza album na kufanya promotion na kila kitu. Alafu msanii yule mmoja mkubwa anachukua zile fedha zote zinakuwa za kwake, alafu nyewe mnakula zenu milioni mbili mbili za kushoot tena kwa kubahatisha bahatisha, mpaka kiasi cha kwamba wengine waamua kujitoa kwenye hizo lebo. Najua unakutana hivi vitu na unavijua pia. Ni kweli hizi tuhuma dhidi ya mabosi wa lebo kuwatumia wasanii wao kama vimvuli vya wao kupata fedha kwa hizi distribution companies?
Kiukweli mi sijui in deep kama wewe ulivyojua ulivyoeleza hapo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna lebo fulani, hiyo lebo fulani mimi siwezi kujua deep details za hiyo lebo. Hata nikijua sidhani kama naweza nikaizungumza kwenye interview. Kwa hiyo
Hauoni kama hapo save industry sasa?
Kusave industry sio interview.
Kusave industry ni kusema ukweli. Yaani kusema ukweli kwamba jamani hichi sio sio kweli.
Kusema ukweli, mimi sio media personality.
Wewe ni producer, una save industry pia.
Kwa sababu unajua anayetakiwa kusave industry kwa kutumia media ni media personality, wanasiasa, nini nini nini. Mimi I'm just a producer.
Wewe as a producer sawa, lakini tunavyopoteza hivi vizazi, wasanii wanakata tamaa, unakutana nao wengine wanakuwa walevi kupindukia, unakuwa na stress, unasikia da, wewe bosi wako mbona kavuta milioni 300 ya kwako kabisa hii.
As a producer I will save it.
Ah, bosi mbona nikimwomba hata hela ya video tu inakuwa shughuli.
Lakini pia hiyo sijui sana, lakini ngoja mimi nijibu vizuri. Kuna mikataba, sivyo? Mtu unavyoingia kufanya kazi na mtu, si kuna mikataba? Kwani msanii unakuwa usomi hiyo mikataba?
Sasa the issue iko vipi? The issue iko vipi Kimambo? Distribution company inaingia lebo, inaingia mkataba na lebo. Umeelewa? Ambayo kupitia msanii, lakini lebo ndio lebo mama. Lakini tuongee ukweli naturally tu kwa wasanii wa bongo bongo hapa, wengi ambao wasanii wengi wametoka katika level ya maisha ya chini sana. Kumwambia leo aanze ku question kila kitu ambacho kinatokea kwenye lebo ni mtihani sana. In which tunakutana nayo, tunakutana nayo sana Kimambo.
Si mtihani, sio mtihani.
Wewe mwenyewe najua ushafanya kazi na hawa wasanii wakubwa.
Hayo ni maisha ya zamani.
Kuna namna unashindwa ku question. Yaani wewe unaweza sasa hivi wewe sasa hivi unaweza kwa sababu umejiestablish.
Nakwambia. No, mimi na question kila kitu. Na nakwambia wasanii pia wana question, wanapata majibu, lakini still wanaingia kwenye trap, sio?
Shida.
Sasa shida sio wao kuingia kwenye trap.
Amestruggle sana kwa Kimambo, akaja akashinda sana hapa.
Shida sio kuingia kwenye trap. Shida
Anaambiwa na kutambulisha kwenye lebo kubwa.
sasa inategemea.
East Africa nzima itakujua.
Inategemea na msanii,
Ile fame uliokuwa unaiwaza unaipata.
inategemea na msanii na sehemu anapoenda.